Serious, I swear mbele ya Mungu. Wallahi daktari, kwani umemfanyia nini?
Najua ni ile jinsi ametoka town ndio nimekasirika.
I swear Mungu ana swear mbele ya Mungu. I swear mbele ya Mungu ni yeye. Wallahi tena, wallahi kabisa kabisa ni yeye.
So, hii kitu hata mimi sasa nimekasirika, hata naweza fanya nini? Naweza mwacha akiwa hivyo na mimi nimeenda.
Usimfanyie kitu kingine tafadhali. Usimfanyie kitu kingine. Tunakuomba hata kama ni mwizi.
Ama fanya hivi, wewe mtamtoa hapo, mtamchukua hata usia nini akatibiwe.
Ndio. Ah, hapana daktari, please.
Mimi
Tunakuomba tafadhali kabisa. Tunakuomba. Tunakuomba. Hello guys, manze Thee PL hapa manze.
kuna mahali na
Kama mko fit pia mimi niko fit, nashukuru Mwenyezi Mungu guys. Guys, najua mnafuatilia bado vile kunaendelea juu kuna msee fulani mwizi hapo hivyo alibia Mary pikipiki. Huyu jamaa manze like imepita kama miezi mbili hivi zimepita hapo nyuma. Daktari ile alikuwa busy, unajua pia tuwezi laumu daktari juu pia kuna kazi zake za kufanya zingine pale, lakini tulijaribu vile tunaweza. Leo akatupigia simu akatuambia twende town. At least tukapata huyu jamaa akiwa town. So like hatuelewi nini na happen, but sisi nayo unajua lazima tufanye kazi yetu. Na huyu jamaa alikuwa ameiba pikipiki ya Mary pale. Kufika town ametutoka, ameenda mbio. Ni ile sikufanikiwa kurekodi hiyo video juu watu walikuwa wamejaa. Time alitutoka. So tumeambiwa na daktari ako hii maeneo, na hope hata daktari ndio anakuja bro. Daktari ako hiyo side anakuja. Naweza enda hivyo tumfikie at least atuambie huyo jamaa ako wapi. Na ni like daktari ametuarifu tu ni sijui like unajua tuliachana town, daktari akasema si mimi anataka kunionyesha yeye ni nani. Akasema acha mimi nirudi kwa ofisi na nitawapigia simu by saa 1. I guess imefika hata saa 1, si ndio? So akatuambia atatupigia simu na sisi tutaona kazi gani ameenda kufanya. By the way, daktari alitoka hapa akiwa amejam kwa kitu kingine. Na sisi tukasema bana, sisi hatuna kazi nyingine. PL alichoka akachoka, leo hata nimetembea na daktari mwingine huko nyuma bana. Sijui kama video itakuwa perfect ama itakuwaje. But guys, hii kazi si rahisi. Lakini sisi tunasema kitu moja. Kama we ni mwizi na wewe ni mwizi, ni mwizi si ati ni nini. Na sisi mimi nimesema kitu moja wase. Hii video huyu jamaa tunamuonyesha venye yako. Tutamuonyesha, hakuna tufiche mwizi sura. Mkimuona kwa njia jioni huyu ni mwizi. Na si ati ni nini, aliiba pikipiki ya wenyewe na ako hapa. Wamesema ako hapa hivi. Sasa siko sure kabisa, but na sijui kama daktari amefika. Juu ameniambia nikuje hii maeneo. But guys, mimi wacha niwaambie kitu moja. Please, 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 unajua niko na wasiwasi juu ni usiku pia na sijatembea na security bana. Unajua kama tungekuwa wase wengi kidogo ningekuwa na niko na courage, lakini niko na uoga kidogo juu ni usiku. Naona angalia angalia hii side na daktari aliniambia anakuja bana na simuoni bado niko na uoga jo. But alisema saa 1 tukue tuko hapa, na mimi nikasema kitu moja. Saa 1 nitakuwa hapa. Niliambia Brighton naye alikuwa amechoka by the way. Unajua hiyo kazi tulienda town, tumetoka town, tumezunguka, tumeenda sijui wapi. Mimi nikasema naye nitaonyesha. As long as yako hapa na daktari alisema tukue tuko hapa. Mimi nikasema nitaonyesha kila kitu. So bro, tuingie hivyo tuone kama tutakutana na yeye ama itakuwaje. Daktari ni huyo hapa I guess. Daktari amefika. Daktari. Tumekungoja manze. Sisi ulituambia tuko hapa by saa 1, sisi tulifika hapa by 6 6:45 tulikuwa tuko hapa. Ulisema kijana amekufanyia maneno na ukatuambia atajua wewe ni nani, si ndio?
Yeah.
So like ulisema atakuwa hii maeneo, sasa sijui inakuwaje.
So, najua hii kazi yenu nimeifanya kwa muda sana. Sijui kama mkikumbuka hii kazi imekuwa sasa ni miezi kama ngapi?
Miezi kama 3 sasa hii I guess.
So ndio maana nasema mimi kazi yangu naifanya kwa utaratibu na kwa upole sana.
Lakini ulitoka town ukiwa umekasirika kabisa juu huyu jamaa vile alikimbia, niliona ukiwa umekasirika.
Hata sahii nimekasirika. Juu hata mahali sahii nimefanya kazi yangu atapatikana ama ako huko, nitakupeleka moja kwa moja nikuonyeshe.
So umesema kwa msitu ama kwa tu mahali tu kwa barabara, unajua
Sio kwa msitu, hapo ni kama tuseme ni kwa msitu, ni kwa palapala lakini kando ya palapala.
Daktari, we? Yaani unajua mimi tu nataka tuhakikishie hapa. Kama ulikasirika wa masaa ukaenda ukafanye kazi mara moja hivi, mbona usikuwe tu unafanya kazi mara moja tu kwa wale mafano wako pale nje, unahakikisha tu unafanyia kazi mara moja alafu
Najua inategemea na kazi yenyewe. Sasa mbona hii kazi yenu mimi sikuifanya at once apatikane hiyo siku.
Lakini
Lakini nimeichukua time kiupole na kiutaratibu, nimeifuatilia hii mambo polepole mpaka nimempata. Sasa ni mimi mwenyewe ndio nimewambia atapatikana mahali fulani mahali fulani, nimewapeleka huko mpaka tao. Si tumeenda direct mpaka mahali alikuwa.
Na tukampata.
Niliona time yenye watu walianza kujaa hivyo, tumeita maaskari pale hivyo, jamaa katoka mbio, yani kama ni mwizi bado wa town hatujui, unajua hatuwezi kuwa sure.
Na najua vile Tony, nimeona watu wengi walikuwa wanataka wamtandike, ndio maana hata sikuwa nataka nimsimamishe huko tao. Nikaona acha atoroke mahali paka ataenda.
Najua utamuona tu. Guys, sisi tuko hapa hivi kufanya kazi safi. Si hatuko hapa hivi maybe kuambia msee kunaenda hivi na hivi. Huyu tu ni mtu tu yani ni God. Mimi naweza sema tu ni Mungu bado. Juu yule mtu mwenye aliniconnect na daktari. Manze shukrani bro. Mahali popote ulipo. Juu kama hii kazi sijui kama PL angekuwa anawezana nayo pia kama si daktari. We, hii maneno ni ngumu. Juu kama si tuliingia town but nilikuwa na record simu nilikuwa na uoga hapo nyuma manze. So daktari,
Mbona unakuwa na uoga na tulikuwa na wewe?
tuko naye lakini unajua jameni, we uoga bana hapa ni town.
Najua kuna sometime mko na mtu mwenye atakusaidia, bado wewe uko na uoga.
Sasa daktari sometimes ni uoga manze, unajua huwezi elewa bana, mtu anaweza toka nyuma sometime ani.
Wewe mko na mtu mwenye anaweza kuficha mahali popote na usionekane na hakuna mtu atakuguza, lakini wewe bado
So kumaanisha town ulifunika watu macho wako wananiona hadi.
kuna time hata nilikuwa na wewe, so mi nilikuwa naomba nikupeleke kwa mahali kijana yako muangalie na uchungulie kama ndio huyo kijana mwenye ametoka kutoka tao na amefika hapa maeneo hii.
Mimi nataka kuconfirm. Ndio maana nilikuja by ilikuwa saa ngapi? Saa ilikuwa 6:45.
Na sijui kama mmeambia mafans masaa. So hapa ndio mmefika maeneo. Hii ndio maeneo, so nataka mi nikupeleke. Mtakuja pole pole, so mtanifuata kutoka nyuma.
So unamaanisha mahali penye yako ako na pikipiki ama pikipiki tu bado iko place ingine?
So bike iko place ingine na yeye ako place ingine. Si tumempata tao akifanya kazi ingine.
Mimi hata nimeshtuka manze, nikashtuka maybe aliuza bike ya wenyewe. Bike iko safe?
Bike iko safe na mali ameacha bike iko safe na yeye ameenda kushughuli zake. Ni kama alikuwa na nia ya kuuza bike hatujui sasa hapo tutaangalia, lakini nitawaambia. So
Guys, mimi hata sina kitu ya kusema. Si, mimi ni furaha tu. Juzi sasa najua penye Mary yako. Mimi hata by the way sijapigia Mary simu. Hiyo nani nimesahau kwamba nimesema hii kitu nitampigia after bike yake, hata mimi mwenyewe nimeiona.
Mary,
Ndio nitampigia simu nimwambie bike imepatikana iko mahali fulani, iko mahali fulani, ndio at least pia akikuja apate kitu yake iko ready. Madhali alinipigia simu akanipigia, akanipigia.
najua hata mimi nimetoka huko nikikasirika, ningemwambia kazi yake nimeshamalizia, lakini juu nilikuwa nimekasirika singeweza kumpigia simu. Na I think yeye na Brighton mlimpigia simu. Lakini sasa sijui na sasa unaniambia hujampigia simu.
Tulimpigianga kitambo, unajua ni miezi 2 saa hii. Tulimpigianga kitambo. So like, so unajua ule mtu ako na pressure na kazi yake na nini bike yake, na maybe ndio ilikuwa inamlisha pale na mpea support. Unaona ni mtu alikuwa ametoka mbali amekuja.
Lakini mwambie kazi yake imeisha sasa, bike yake imepatikana.
Unaelewa? Guys.
Na mjamaa mwenye alikuwa na bike already tumempata na ametoroka, lakini bado tunampata.
So guys, hebu tuambieni tutafanyia nini huyu jamaa? Sasa kama Sayame alitoroka town ama ushamconfuse sasa hii, hope kichumba hizi tuwape. Unajua ni mwizi anaweza tupiga, anaweza fika pale tupigwe.
Mimi najua hakuna kitu mbaya inaweza tokelezea.
So daktari umesema tunaenda aje?
So ako maeneo ya hapa katikati, ako mbali hapa.
Akoti somewhere hapa.
So tunafaa tufuke, kuna kanjia kanapita huko hivi, tunafaa tufuke huko, tuende huko tumuone.
Sasa daktari, yako hata si lazima upiniwe location yako, unaweza niangalia tu ria kwa mahali fulani na kuja tu hapo.
Hiyo sio kupini location. Na ni vile nimeona umeogopa sana, umekuwa na uoga.
We.
Kuna kakitu hapa nataka nikupatie, usikilie uende paka mahali yako, hakuna kitu atakufanyia.
So hii inashika tu.
Na kushika tu. Yeah. So nataka tuandamane na wewe tuende paka mahali yako.
Lazima nikuwe na uoga juu unajua ni mwizi anaweza fika pale hivyo ageuke tena nipige. Lakini juu umenipea nishike, acha nikae nayo.
Hapana. Sasa ndio maana nimekuambia tuko na wewe. Na uache wasiwasi yoyote.
Sawa sawa daktari. Mimi sitakuwa na uoga.
Tukiwa na wewe kila kitu.
Juu unajua mimi mahali penye hata nimekuwa na morale kidogo tukiwa town. Mimi niliogopa nikirekodi video, lakini mwisho wa siku hakuna kitu hata moja ninaweza sema nimepoteza mbele ya Mungu. Jadi unajua town alafu ni mahali penye maybe ni mahali penye alikuwa pale kuna wezi.
Acha tuingilie hapa.
Angalia hapa. Guys, sijui tutasema aje hapa.
So ako maeneo hii. So nataka niwaelekeze mahali yako na wewe umuone.
Ule ni yule mjamaa mwenye ametoroka kutoka tao ama sio yeye?
Mimi nataka confirm. Naona na watu pale hivyo wanaangalia, kila mtu anataka kuangalia pia miujiza inafanyika hapa ni gani?
So nataka nikupeleke polepole mahali yako, usikuwe na wasiwasi, na utaona kama huyu mjamaa ni mwenye alikuwa amechukua bike ya Meli ama sio yeye.
So
Na usisuke vitu yenye nimemfanyia.
Na huyu ni mtu ama ni nini?
Ndio huyo baba.
Bro.
Ama nimfungue koti tu kofia umuone mzuri.
Bro. Anakula nyasi bro, serious, I swear mbele ya Mungu. Wallahi daktari, kwani umemfanyia nini?
Najua ni ile jinsi ametoka town ndio nimekasirika.
I swear Mungu anakula nyasi kabisa kabisa kabisa. Daktari please. Hata kama alifanya makosa mimi nitakuomba tu kitu moja.
Na leo mi leo nataka kuna kitu nimekupatia.
Sasa bro, sasa
Huyu kijana mmeona ni yeye.
I swear mbele ya Mungu, I swear mbele ya Mungu ni yeye. Wallahi tena, wallahi kabisa kabisa ni yeye.
So hii kitu amenifanyia tao, anatoroka kabla ange.
Niliona ukiwa umekasirika kabisa.
Na hata mimi sasa nimekasirika, hata naweza fanya nini? Naweza mwacha akiwa hivyo na mimi nimeenda.
Usimfanyie kitu kingine tafadhali. Usimfanyie kitu kingine. Tunakuomba hata kama ni mwizi.
Ama fanya hivi, wewe mtamtoa hapo, mtamchukua hata usia nini akatibiwe.
Ndio. Ah, hapana daktari please.
Mi acha niende.
Daktari please nakuomba tu tafadhali, nakuomba tu pamoja.
Najua bado sasa mimi nakasirika.
Nakuomba tu please, ni binadamu tu kama sisi.
Ni mtu tumetafuta karibu miezi 3.
Hata kama Hata kama sijui ni nini, mimi nakuomba tu please. Hata naweza piga magoti nikuombe tafadhali. Usifanye hivyo please. Mimi nakuomba tu please.
Hapana.
Please nakuomba. Hata kama ni mwizi, mimi nasema kitu moja, mtu mwenye ni mwizi ni mzuri auliwe. Lakini
Unajua mimi nakasirikanga sana. So, acha kwanza nimpoize kile nyasi.
We. We.
One, two. Nimeogopa kumtoa. Acha kwanza akule nyasi.
Daktari.
Hata nasikia mababu wamenikataza. Ni kwanza nisifanye hiyo jambo nataka kufanya.
Sijui kama director anaona vizuri. Huyu jamaa anakaa amepigwa pigwa. Sijui kama anaonekana vizuri. Anakula nyasi ile si mimi hata si. Daktari please. Isikue isionekane maybe hii kitu ilifanyikia kwa Brighton Thee PL ama nini. Hata kama ni mbaya sisi hatukuya.
Unajua kuna mahali tunafikanga tunasema hata kama nikusaidia, acha tuachane.
Tunakuomba tu daktari. Tunakuomba tafadhali kabisa. Tunakuomba.
Kuna mahali nafika tunasema acha tuachane.
Tunakuomba. Tunakuomba tu umsaidie akue sawa.
Hata mimi nimekasirika.
Please. Daktari please, please.
Acha niachane na hiyo kazi.
Saidia kijana. Na mwenyewe ona tu vile anakaa kupigwa, anakaa sijui nini.
Acha nimsaidie for the sake wewe umeniomba msamaha, nikusaidie yeye ache kula nyasi. 1, 2, 3. Haya. Sasa kijana ameacha kula nyasi. Hata kula nyasi. Nimemtengeneza. Atatulia hapa tu. Mpaka niamue nimtoe pole pole.
Sasa nikuulize daktari.
Kuna kadawa nitamwekea hapo atoke hapo mahali yako.
Nikuulize.
Tuende tukasolve hii mambo mbele. Naangalia
Unajua mimi hata nimeogopa kuongea hapa ni mwizi juu naona watu wanajaajaa hapa I swear.
naangalia hata watu namtazama.
Mimi nimeogopa kuongea kitu ni mwizi na ni mwizi si ati ni nini, ni mwizi na hata mimi namhurumia tu kama ndugu yangu.
Kuna vijana hapa. So nataka sahi.
Sasa anaweza ongea?
Kuna kitu nataka nimwekee ndiye aanze kuongea. Kama uko na maswali ya kumuuliza na wewe umuulize akiwa kichipu. So unaona sasa nimemfanya hata hali nyanzi.
Lakini amekula nyasi ndio hizi hapa hivi amekula nyasi kabisa kabisa. Mimi hata sijui like what?
So yeye mwenyewe ndiye alikuwa anataka hivi.
Mbona waamue tu kwa mwizi?
So acha nimtengeneze aanze kuongea. Nachukua ama kadawa tena na nako nimekasahau kwa ofisi yangu. Nasikia kama nimesahau kadawa kwa ofisi. Ikiwa nimesahau kwa ofisi huyu mtu mimi nitajaa naye juu nimechoka na mambo yake. Ni sawa?
Hii mambo ya Mary nimemsaidia tangu tuanze kufanya nini, apate pesa zake, na sasa nimekuja nimemsaidia. So yaka down, nitampaka kadawa kidogo sana, nikimpaka mingi inaweza mfanya wasimu. So nitampaka kidogo akaweze kuongea, arudi sawa.
Namba. Bro, usikimbie. Bro, tulia bana, tulia.
Eh?
Tulia. Kaa chini tulie tafadhali.
Acha asimame tu, haina shida.
Wapi?
Kaa hapa chini tulie.
Kwa nini?
Mr. Albert. Wewe ndiye Albert?
Yeah.
Ulikuwa unajua unakula nyanzi?
Hapana. Nilikuwa naona nini?
Mbona umetoroka kutoka tao?
Kwa sababu najua niko na makosa.
Oh.
Ndivyo vile mwenyewe nikaja pale Caribbean na nikaenda.
Bro, mbona uliamua tu kuiba pikipiki surely? Pikipiki ya mwanamke.
Mimi mwenyewe si nini niliingia kwa akili yangu nikapata nimeichukua. Ndio.
Uliacha Caribbean gani?
Hii Caribbean ya Kobiri.
Kobil.
Ya hapo nyuma njia ya kwanza.
So sasa uko sure iko safe iko hapo ama pia maybe uliacha hapo tena ikaibiwa na watu wengine?
Sasa niliacha hapo mimi nikaenda hata sio yenye kama ilipiwa ama iko hapo safe. Sababu mwezi mmoja imeisha na nusu.
Mwezi mmoja imeisha na nusu.
Eh.
So sisi zenye tunasema miezi miwili ni za uongo.
Moja nimesema approximately lakini hiyo inaweza kuwa mbili.
Bro. Unajua wewe ni mwanadamu tu kama sisi, si ndio?
Eh.
So Lei, I think mimi kazi yangu nimemaliza.
Daktari usikasirike. Usikasirike tafadhali. Juu unajua mimi hata ni maybe tunaweza kuwa tuko hapa hivi akuja tu like akosa hata kupeleka penye pikipiki yenyewe iko. Usikasirike tafadhali daktari, mimi nakuomba.
We Albert, unajua mimi nimekasirika na nimechoka.
Oh. Eh.
Kitu iko, mimi sasa naona mahali bike iko. Nataka utupeleke mahali uliacha bike mpaka tuipate huko.
Kwa hiyo venye iko. Venye niliacha nitawapeleka, niwaambie ni hapa niliacha na nikafunga, nikaiacha hapo.
Uko na kifungo hiyo pikipiki?
Niliacha hapo.
Yaani ulizima ukaiacha na kila kitu hapo.
Eh.
So director, mimi nilikuwa naomba tuandamane na yeye na tupeleke mpaka mahali bike iko. Juu hata mimi nikiangalia kwa kioo nimeona bike iko safe.
Sijui kama director unamuona vizuri bro. Sijui kama unamuona vizuri. Angalia jamaa venye yako. Jamaa mwenye alikuwa msafi. Mimi nikimjua alikuwa msafi kabisa. Juu mimi kuna time fulani hapo hivyo nilienda kuona naitwaje?
So na msi
Mtu huyo mdozi wako. Ulinibeba paka kwangu bro.
Eh.
Siwezi amini kama wewe sasa wewe ndio uko hivi. Ni kama unavuta bangi, ni kama wewe ni mlevi. Siwezi amini kabisa kama wewe ni wewe huyu sasa hivi.
Ndio mimi huyo Albert. Ndio mimi.
Bro, unajielewa tu sasa hivi tuko sawa.
Sawa. Sawa kabisa.
Kama maisha inaweza fikisha binadamu hapo, mimi hata sijui. Sijui kabisa. But mwisho wa siku ni maybe wewe ndio umechoose kukaa hiyo maisha. Wewe ndio umechoose kukaa hiyo maisha. Na
Okay, director. Acha tuandamane na yeye atuonyeshe pikipiki mahali iko, tuite mwenyewe achukue bike yake.
Hiyo ndio kitu muhimu. Na mimi tu ndio nilikuwa naomba tu usiende tu tuambie tu hivyo.
Hebu tuelekeze mahali bike iko.
Unajua hata asipotuonyesha mimi niko sure najua penye iko.
Niko lakini nataka atuonyeshe yeye mwenyewe.
Mwenyewe ajipitishe hivyo. Na mwenyewe pia sijui kama atakuja. Mimi nilikuwa nataka ikuwe surprise. Nikiita MJ tumpee pikipiki yake tu ikuwe surprise.
Yeah.
Afurahi. Manze MJ amelia sana.